Kaka.
Eh?
Za saizi kaka.
Salama, mzima kabisa. Tusaidie nini?
Namuulizia fundi umeme, nimeelekezwa hapa.
Fundi umeme? Eti hapa ameandikaje?
Anakupenda.
Ananipenda. Ah, msumbua huyu.
Samahani kaka, basi naomba nielekeze.
Macho sioni vizuri. Umesema una tatizo la umeme?
Na sio nina tatizo mimi, nyumbani kwangu.
Ah, sawa. Fundi yupo umempata? Fundi yupo na
Kama hauna uhakika.
hakuna, yupo ndani anaitwa Kazi Nyingi. Hapo dada amenishangaza, amenifurahisha kidogo.
Basi naomba niitie basi nizungumze naye.
Kusema ananipenda. Alisema ananipenda. Si ndio? Uliposoma si alivyo.
Ndio hivyo.
Sasa Kazi Nyingi ndio mwenye kila kitu na anaweza hiyo kazi uliokuwa nayo wewe inayokusumbua.
Basi naomba niitie kaka nizungumze naye.
Sawa. Sawa. Kazi Nyingi. Kazi Nyingi. Kazi Nyingi. Kazi Nyingi wewe. Ha?
Naam.
Mbona unakaa ndani bwana wewe?
Nilikuwa na
Ndio unamuulizia.
Diamond. Koma. Koma. Koma sawa.
Acha ujinga wewe. Unaangalia ni unasikiliza nyimbo ya Diamond na wakati tayari kuna kazi hapo. Hebu msikilize dada. Anataka nini?
Kaka, huyu ndio fundi.
Ndio. Ushasikia Kazi Nyingi? Maana Kazi Nyingi kila kazi huyu anaijua, anaiwezea, anaijulia.
Kwamba aishaye kutengeneza sehemu au ndio anataka kajifunze kwangu?
Mimi ni
Pro Max.
professional.
Huyu ni professional. Sijui unaelewa, maana anaongea Kiingereza kidogo. Sasa sijui hapo Ah!
Naona kama moto wa moto hadi napata wasiwasi kaka.
Hakuna, huyu ndio bwana ndio.
Niambie kweli.
Dada, huko ulikoelekezwa kwamba huyu ndio Kazi Nyingi, huyu ndio mwenyewe. Hebu nenda naye ukamuoneshe tatizo lako, naamini atalitibu.
Wewe ondoa shaka. Ngoja nikachukue vifaa tuende kwenye kazi.
Sawa sawa. Sawa.
Basi fanya haraka, fanya haraka jamani.
Sasa msikiliza, sasa utakuja kuviona vifaa vyake. Bwana, mimi nikwambie, huyu ni mtaalamu. Na sio mtaalamu kwa mganga wa kienyeji, yaani huyu ni mtaalamu wa hivyo vitu.
Yaani moyo wangu hadi unakuwa na wasiwasi juu ya huyu kijana.
Utapoa. Na mshakamilika, hakuna shida. Yes.
Sasa wewe unaenda kufanya nini?
Ndio maana ukaambiwa maana group O. Maana group O inaingia sehemu yoyote, unaongezwa mnyama, mdudu, group O.
Jamani.
Ndio maana huyu ndio maana Kazi Nyingi.
Mimi nimwambia tatizo langu ni umeme. Hizo anatumia fundi seremala.
Yes. Ndio maana akaitwa Kazi Nyingi.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Huko ninapoenda naweza nikakutana na nyaya zime samba samba zimezagazaga.
Zimekaa vibaya, zimekaa kati.
Sasa
Akaja akavipangua, akavichinja vizuri, akaviweka sawa na jambo likawa vizuri.
So ndo anaenda kuharibu kabisa jamani.
naviweka sawa. Hapana.
Hakuna, ni uhakika kabisa 200%. Yaani hakuna shaka.
Sawa.
Sawa.
Sawa, twende.
Angusha. Sasa usiniangushe bwana Kazi Nyingi. Mimi tunakuaminia.
Yaani mambo eh.
Au sio?
Karibu.
Yaani mimi ni kuna kiboko ya wachawi, mimi ni kiboko ya umeme.
Kaka, mbona ananipa wewe kaka wewe. Sasa unataka ukate nini? Sasa shida sio hapo. Twende nikakuonyesha kwenye shida. Wewe kaka fundi kweli wewe.
Yaani dadangu, ondoa shaka.
Twende. Sehemu yenyewe kaka
Wewe ondoa. Yaani haya mambo mimi nina elimu nayo. Sio mafundi wenu wa mtaani. Inaonekana yanatiririka kama maji kwenye mto.
inatiririka vipi?
Umeme.
Umeme. Jamani, hata kama mimi sio fundi, umeme unaangaliwa kwenye bomba. Wewe kaka uko serious na unachokifanya?
Ngoja.
Na vipimo utaona. Unaona mita 4 chini mita 4 na upana mita 5. Basi kwa imeisha. Ngoja we subiri, nitakwambia uone. Nijaribu kufanya variation value. Uswe mimi mwana ushaona sasa kuniweka waya natakiwa nipime kwa kutumia ulimi.
Hivi vitu ushawahi kumfanyaga huko mtu lolote gerezani au unataka kuniletea shoki hapa?
Mimi ni pro.
Na nikafanya nini?
Hivi kweli utakuja kunilaumu kwamba mimi ndo nimesababisha wewe mtu afe?
Nani sasa? Yupi?
Yule fundi wako, yule sio fundi.
Kafanya nini?
Yaani vitu alivyovifanya kule.
Kafanyeje? Kafanyeje?
Ameanguka chini. Sijui kama amekufa.
Eh?